Taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Nashukuru sana. Jina langu naitwa Hafidhi Saif Kabanda, mkazi wa Handeni. Awali ya yote ningependa niwashukuru wazee wangu, niwashukuru sana kwa sababu mwaka 2020 mlinipa heshima kubwa sana. Katika wagombea 49 katika halmashauri yetu hii ya Handeni mji nilishika nafasi ya pili. Zilikuwa kura 44 tu ambazo hazikutosha kuwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Natumai mwaka huu 2025 mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa heshima kubwa sana na kunirudisha tena katika wagombea ambao tulichukua fomu 17 na leo hii tuko 6 na nimepewa namba moja hii. Naomba wazee wangu muibariki namba moja hii ikawe namba moja kweli hapo kesho. Jambo kubwa la msingi, mbali ya kwamba nitasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwa wakati na kwa haki na kwa kila mtu, lakini nitajali maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Wajane na mayatima tutawapa kipaumbele kuhakikisha kwamba wale mayatima ambao hawana uwezo wa kusomeshwa kupitia jimbo na serikali yake tutawasomesha bure.
CCM oye! CCM oye! Mdoe oye! Kwa majina anaitwa Salum Masud Kinyoro, mwenyeji ama mzaliwa wa Kwaluwala, kata ya Kwa Magome. Ndugu zangu, kutokana na swala la muda, nitayazungumza mambo kadhaa ambayo yanatugusa wana wa Mdoe, lakini na Handeni mjini kwa ujumla. Jambo la kwanza ni maji safi na salama. Tunafahamu kuwa kuna mradi mkubwa unakuja katika wilaya yetu ya Handeni, mradi wa miji 28, lakini bado upo katika utaratibu. Nimekuja na mpango mkakati wa muda mfupi wa kutatua changamoto hii ya maji yaliyokuwa safi na salama. Tutachimba visima virefu na kuhakikisha tunaweka mashine za kuchuja maji yawe safi, baridi na salama. Ajira nitaiweka katika maeneo mawili, katika muktadha aina mbili. Muktadha wa kwanza ni ajira ambazo zinatolewa na serikali. Nitaanzisha chombo ambacho kitawajumuisha vijana wetu wote wanaotoka vyuoni ama mashuleni katika kuwasaidia eneo hili la kuweza kupata ajira zinazotangazwa na serikali. Muunganiko huu utawajali wana wa Handeni wote kwa ujumla, kwa sababu ajira nyingi zinatoka, lakini vijana wetu wanashindwa kupambaniwa kupata ajira hizo. Upande wa pili wa ajira ni ajira ya kujitegemea. Nitahakikisha na ishawishi serikali kwa hali na mali wanamaliza chuo cha VETA katika wilaya yetu ya Handeni, ili vijana waende kujifunza ufundi stadi, ufundi ambao utawasaidia wao kujitegemea. Lakini si vijana tu, kuna kundi la akina dada na akina mama, kuna shughuli nyingi za kujitegemea, watapata mafunzo pale.
Asanteni kwa jina, naitwa Sonia Jumaa Magogo. Kwenye karatasi yetu ya kupigia kura kama alivyoongea kiongozi hapo, jina langu liko namba 3. Asanteni kwa jina, naitwa Sonia Jumaa Magogo. Kwenye karatasi yetu ya kupigia kura kama alivyoongea kiongozi hapo, jina langu liko namba 3. Ndugu zangu, mimi ni mzoefu sana wa bungeni, nimeshakuwa mbunge, hivyo siendi kule kuanza upya. Ni mtu ambaye nakwenda kuendelea pale ambapo tayari nilishaanza. Hivyo naomba mnipe nafasi hii kwa sababu tunahitaji maendeleo ya haraka. Ndugu zangu, Sonia Jumaa Magogo nimeshiriki katika kujenga hoja mbalimbali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili nitasaidia kuibua vichocheo vile ambavyo vinaweza kutusaidia kuinua uchumi wetu, ikiwa tutapata mwakilishi ambaye ni mbunifu, mwakilishi ambaye ana uthubutu, mwakilishi ambaye ana uwezo na ana mapenzi ya dhati na Handeni yetu.
Mdoe safi. Kwa majina naitwa Hamisi Hamadi Mnondwa, namba yangu ni namba 4. Kwa siku ya tarehe 4 mwezi ujao, siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 8, Na waombeni msifanye makosa. Kifika mnatia tiki kwenye namba ngapi? Namba 4. Ninachotaka kuhakikishieni, kama mtanipa nafasi ya kuwa mbunge, nitakwenda kulisimamia hili kuhakikisha ukiwa na bima ya afya unapata matibabu kwa wakati. Lakini si hivyo tu, kama pia mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, nitahakikisha ninasimamia na kupatanaji wa kuhakikisha watu wote wanapata bima ya afya kwa sababu ya kuondoa gharama ya matibabu. Gharama ya matibabu kwa sasa ni kubwa, watu wengi uwezo ni mdogo. Na waombeni ndugu zangu, kumejengwa shule nyingi sana za kata, lakini shida kubwa iliyokuwepo hapa ni uhaba wa walimu. Walimu hakuna vituoni. Hata masomo ya sayansi imekuwa ni tatizo kwa watoto wetu kwa sababu hatuna walimu wa kutosha wa kuweza kupata mchepuo wa sayansi. Na waombeni, kama mtanichagua, nawahakikishia sehemu yoyote ili iweze kuikomboa, cha kwanza ni elimu.
Sekunde 30, tuomba ombe kura.
Mkinipa nafasi hii, nitahakikisha walimu wanapatikana kwa wingi na kujenga shule za high school kwa ajili ya kuweza kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Unapokuwa na high school nyingi, itaongeza watoto kupata nafasi ya kwenda kusoma.
Mimi ni mama. Jamani, niko mbele yenu, naitwa Mariam Gerard Mwanilo. Kwenye karatasi ya kura jina langu ni namba 5. Ili namba 5 lina maana kubwa sana. Tukisema Samia mitano tena, Samia mitano tena, hiyo ndio namba yangu hiyo kwenye ile karatasi. Kwa hiyo msisahau. Ndugu wana CCM wenzangu, niko hapa mbele yenu kuomba ridhaa yenu. Kata hizi za mjini zina changamoto. Changamoto ya kata za mjini ni pamoja mitaji kwa wafanya biashara. Endapo mtaridhia niwe mbunge, nitajitahidi kuunganisha wafanyabiashara ndogo ndogo katika vikundi kwa lengo la kupata mikopo isiyo na masharti ile ya kausha damu. Kwa hiyo kutokana na uzoefu nilionao, kutokana na sehemu nilizofanya kazi, nina network kubwa ambayo ninaweza kufanya na kupata huduma na misaada, na hii inajidhihirisha kwa usimamizi ninaofanya kwenye taasisi ya Marafiki wa Maendeleo Handeni Maha, ambapo tumeweza kupata ufadhili kutoka taasisi za serikali na watu binafsi, na tumetoa huduma mbalimbali hapa wilayani Handeni kwa wilaya nzima, kwa maana ya jimbo la Handeni vijijini na mjini.
Ni mara ngapi mmenisikia bungeni nikiongea kuhusu mradi wa HTM, mradi wa bilioni 171? Na taarifa tu niwape, mradi ule ulishindikana kufanyika miaka na miaka, miaka na miaka, toka enzi za marehemu baba yetu. Na mimi nasimama hapo kwa heshima kubwa kumkumbuka shujaa wetu yule Dr. Kigoda. Alipambania mradi ule, lakini ilishindikana mradi ule kutekelezeka. Kwa nini mradi ulishindikana kutekelezeka? Ni kwa sababu mradi ulitaka masharti mengi ya misamaha ya kodi, jambo ambalo serikali haikuwa radhi, kwamba mabomba yanayoingizwa yasamehewe kodi, mishahara ya wafanyakazi wanaolipwa kutoka India wasamehewe kodi, kila kitu kinacholetwa kwa kutengeneza mradi kisamehewe. Serikali haikuwa tayari. Nimechaguliwa hapa 2020, nilipofika bungeni serikali ikanipanga kuwa mjumbe wa kamati ya bajeti kwa sababu ya maarifa nilionayo. Mjumbe wa kamati ya bajeti ya nchi hii, nimeupambania mradi huu ndani ya kamati ya bajeti na ikakubalika kusamehewa kwa kodi zote, na hoja yangu ilikuwa ndogo.